Sikiliza, imani yako ndiyo daraja la majibu ya hali yoyote ile unayopitia. Lazima imani, na imani huja kwa kusikia, na leo lipo neno la kusikia kwa ajili yako. Haleluya! Uandae moyo wako upate kupokea kile ambacho Mungu amekuandalia. Piga tena makofi, chapa makofi, chapa makofi. Sasa namleta mnenaji wetu Bishop Bernard Nwaka kutoka Zambia, anapanda hapa ili Bwana akamtumie katika viwango vya juu kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Welcome Bishop. May God bless you. May God use you powerfully.
Amen. Amen.
Yes, yes, yes. You are welcome.
Yes, sir.
Asante sana. Naomba mketi. Let's clap for our wonderful praise and worship team and the musicians.
Tuipigie makofi timu yetu kubwa ya sifa.
You guys are good. I've enjoyed leading us in praising God and worshiping God.
Nimefurahia sana mlipotuongoza katika sifa.
Let's put our hands together for them.
Tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi.
Oh, wonderful. Praise God. And I would like my wife to come and greet you. And nitapenda aje awasalimie. Amen.
Amen.
Praise God. Praise God.
Hallelujah. Hallelujah. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
It's such a joy to be in this place.
Ni furaha kubwa kuwa mahali hapa.
We had been looking forward, my husband and I.
Mimi na mume wangu tumekuwa tukitazamia
From the last time we came, we had a lovely time.
toka mara ya mwisho tulipokuja, tulikuwa na wakati mzuri sana.
And even now, we have really seen the hand of God over this congregation.
Na hata sasa kweli tumeuona mkono wa Bwana katika kongamano hili.
Amen.
Amen.
And I just want to encourage you
Na ningependa kuwatia moyo
because of what I have seen
kwa sababu ya kile nilichokiona
when I have moved with my husband.
nilipokuwa ninapotembea na mume wangu.
Every time he goes to a place,
Kila wakati anapokwenda mahali,
there's always something God is about to do.
mara zote kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Amen.
It's always that God is taking the congregation to a different level, a higher level.
Ni mara zote Mungu analichukua kanisa kupeleka kwenye kiwango kingine.
And I have seen this happen over and over in all the places we've gone to.
Na nimeiona hii ikitokea mara zote katika kila sehemu ambapo tunakwenda.
And so I would like to encourage you.
Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo.
There is something great that God is doing
Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakifanya katika mahali hapa.
in this congregation. God has announced something over this congregation,
Mungu ametangaza kitu juu ya mahali hapa.
and he's bringing it to pass in the natural
Na anaenda kutimiza katika uhalisia,
because he's already revealed it to the prophet.
kwa sababu tayari amekifunua kwa nabii.
And so it's up to us to receive that word, to pray through that word until it becomes a reality.
Kwa ni juu yetu kupokea hilo neno, kuliombea hilo neno mpaka liwe uhalisia.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you.
Amen. Amen. Thank you. Thank you. I'm happy to see another interpreter. Wonderful. And I would like to say, Apostle Mzuanda and Mom, the First Lady of Beroya, we love you and appreciate you so much.
Tunawapenda sana mama na baba, na Mungu awabariki sana.
It's a joy for us just to be here.
Ni furaha kwetu kuwepo tu hapa,
Not just to preach, but just to have fellowship.
sio tu kuhubiri, lakini kuwa na ushirika.
And we believe in you and what you stand for.
Tunawaamini na tunaamini katika kile ambacho mnasimamia.
Amen and amen.
Amen.
And all the leaders who are helping Apostle and his wife,
Na viongozi wote ambao mnamsaidia mtume na mke wake.
may the Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana.
And amen. I want you to know that you are in the right place
Nataka mjue mko mahali sahihi
and God will bless you mightily.
na Mungu atawabariki sana.
Amen. And thank you, my beloved wife.
Asante sana mke wangu,
She has been so much a blessing to me.
amekuwa baraka kubwa sana kwangu.
And I thank God that God chose to bring her in my life at this time.
Na ninamshukuru Mungu, Mungu amemchagua kumleta katika maisha yangu.
The Lord has gone ahead of us
Mungu ameenda mbele yetu kwa ajili ya utukufu wake na heshima yake.
for his glory and for his honor. So I appreciate you so much and thank you.
Kwa nakushukuru sana.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Na tuombe.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
we acknowledge your presence.
tunatambua uwepo wako.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
As the apostle has announced,
Kama vile mtume alivyotangaza,
please don't miss this afternoon.
tafadhali usikose jioni ya leo.
It will not just be a sermon. It will not just be a sermon.
Haitakuwa tu ni fundisho.
I'm really trusting God according to what God has told me.
Ninamwamini sana Mungu sawa sana kile alichoniambia.
We are going to deal with very, very, very important stuff
Tutaenda kushughulikia vitu vya muhimu sana
that resists you and that have kept you on the same level.
ambavyo vinakuzuia na kukuweka katika kiwango hicho hicho
For your life, for your family, for your business,
kwa ajili ya maisha yako, familia yako, au biashara yako
and for the church.
na kwa ajili ya kanisa.
And we are also going to do some warfare
Na pia tutaenda kushirikishana
for this church,
kwa ajili ya kanisa hili,
because God has revealed to me something that we must do for this church.
kwa sababu Mungu amefunua kitu ambacho inabidi tufanye kwa ajili ya kanisa hili,
But we shall do it in the afternoon.
lakini tutakifanya mchana.
So just like we sang that song,
Kwa kama vile tulivyoimba ile nyimbo,
my soul longs for you, my spirit is thirsty. So let's come that way.
kwa tuje hivyo tukiwa na kiu na hamu.
And let's thank God for my other interpreter, that young man. Where is he?
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtafsiri wangu mwingine.
Let's put our hands together for him here.
Tumpigie makofi mengi sana.
You did exceptionally well.
Ulifanya vizuri sana.
Exceptionally well. Especially interpreting for me for the first time, and each time you were getting better. So next time you are interpreting for me.
Hasa kunitafsiria mimi kwa mara ya kwanza, lakini kila wakati ulikuwa unakuwa bora zaidi. Kwa wakati mwingine wewe ndio mtafsiri wangu.
I just loved your spirit.
Kwa nimeipenda sana hiyo roho yako.
But you can never interpret for me and remain the same.
Lakini huwezi kunitafsiria mimi na ukabaki hivyo hivyo.
So I'm trusting God for a Nwaka in you.
Kwa ninamwamini Mungu kwa ajili ya Nwaka ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
We shall support Apostle Mzuanda. Wonderful.
Tavito mtegemeze Mtume Mziwanda, hii ni njema sana.
Apostle, you have got powerful young men.
Apostle na kijana wa nguvu sana.
And I'm happy to have my interpreter who has interpreted for me for a long time.
Na pia nina furaha kuwa na mtafsiri wangu ambaye amenitafsiria muda mrefu sana.
Amen.
Amen.
I'm continuing with the message, the power of the announcement.
Ninaendelea na somo nguvu ya tangazo.
Can I continue?
Naweza nikaendelea?
Can I continue with the same subject?
Naweza nikaendelea somo
The power of the announcement.
nguvu ya tangazo.
You shall no longer be silent.
Hautakuwa kimya tena.
You shall no longer be silent.
Hautakuwa kimya tena.
I say you shall no longer be silent.
Nasema hautakuwa kimya tena.
Turn with me to the book Isaiah 42 verse 9.
Fungua Isaya 42:9.
Let's see how God works.
Tuone vile ambavyo Mungu anafanya kazi.
See, the former things have taken place, and new things I declare. Before they spring into being, I announce them to you.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mapya, kabla hayajatokea na wapesheni habari zake.
This is how God operates.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu anatenda kazi.
He says, see, the former things have already taken place.
Anasema tazama, ya kale yameishachukua nafasi.
Your victories have already taken place.
Ushindi wako tayari umechukua nafasi.
Your breakthroughs have already taken place.
Mpenyo wako tayari umechukua nafasi.
I have done great things in the past.
Nimefanya mambo makuu awali,
But now don't dwell in the past.
lakini sasa hivi usikae katika hayo ambayo nimeshayafanya.
It is time to break camp and advance.
Ni muda wa kuvunja kambi na kwenda mbele.
But before, now the Lord says,
Lakini kabla Mungu anasema sasa ni majira,
now is a season I am declaring new things.
ninatangaza mambo mapya.
I'm declaring new things.
Ninatangaza mambo mapya.
The Lord is declaring new things in your life.
Bwana anatamka mambo mapya katika maisha yako.
But look at what he says.
Lakini angalia anachokisema.
But before they spring into being,
Lakini kabla hayajatokea,
before they come into the natural,
kabla hajakuwa katika uhalisia, mimi nafanya nini?
what do I do, says the Lord?
Asema Bwana.
I announce them to you.
Anasema naye atangaza.
So in other words, before you see your breakthrough,
Kwa maneno mengine, kabla hujauona mpenyo wako, kinachokuja kabla ni tangazo.
what comes first is an announcement. Before you see your baby, what comes first is an announcement.
Kabla hujamuona mtoto wako, kinachokuja kwanza ni tangazo.
Before you see a higher platform of your ministry,
Kabla hujaona jukwaa kubwa zaidi la huduma yako, kinachokuja kwanza ni tangazo.
what comes first is an announcement. The Lord says, before they spring into being, before they get into the natural, I announce them.
Bwana asema kabla hajatokea, kabla hajakuwa katika uhalisia, ninayatangaza.
So I announce them.
Kwa ninayatangaza.
So you have to hear the Lord's announcement before you see it in the natural.
Kwa inabidi usikie tangazo la Bwana kabla hujaliona katika uhalisia.
Ladies and gentlemen, there are many of us who want to see it in the natural before the announcement.
Mabibi na mabwana, kuna wengi wetu ambao wanataka kuona katika uhalisia kabla hajafanya tangazo.
That's why the prophetic ministry is powerful.
Na ndio maana huduma ya kinabii ni ya nguvu.
That's why God says, I do nothing
Kwa maana Mungu anasema sifanyi chochote
before I reveal it to the prophet.
kabla sijaifunua kwa manabii wangu.
Why?
Nini?
Because the prophet must announce it.
Kwa sababu nabii ni lazima atangaze.
Ladies and gentlemen, when an announcement is made, the Spirit of the living God, he goes into creation.
Mabibi na mabwana, tangazo linapotoka, roho ya Mungu inaenda katika uumbaji.
The angels, they go into doing the work.
Malaika wanaenda katika kulitenda kazi lile neno.
They are ministering spirits.
Zile ni roho tena ambazo zinatenda kazi.
The devil has worked to keep your mouth quiet.
Shetani anasubiri kufunga kinywa chako, lakini natangaza leo
But I declare today, you shall work like God.
utatenda kazi kama Mungu.
You are a spirit that lives in a body.
Wewe ni roho ambayo inaishi katika mwili.
You are created in the image of God.
Umeumbwa katika sura ya Mungu.
You operate the way God operates.
Wewe unatenda kazi sawasawa na Mungu.
Therefore, your tongue and your lips must be circumcised
Kwa hiyo ulimi wako na kinywa chako ni lazima kitakaswe,
so that you don't speak negative words from your mouth.
ili usiongee maneno mabaya kutoka kwenye kinywa chako.
Ladies and gentlemen, there is power in the announcement.
Mabibi na mabwana, kuna nguvu katika tangazo, nguvu Katika tangazo.
There is power in the announcement. There is power in the announcement.
Kuna nguvu katika tangazo.
Under the anointing of the Holy Spirit.
Katika chini ya upako ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I say hallelujah.
Nasema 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 hallelujah.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
I said the devil is a liar.
Sema shetani ni mwongo.
I said the devil is a liar.
Sema shetani ni mwongo.
God is about to do something into your life.
Mungu anaenda kufanya kitu katika maisha yako.
Now here is the problem.
Sasa tatizo liko hapa.
Here is the problem.
Tatizo liko hapa.
We do not know what God has announced over our lives.
Hatujui Mungu ametangaza nini juu ya maisha yetu.
Because you can only announce what he has announced.
Kwa sababu unaweza tu kutangaza kile ambacho yeye amekitangaza.
That's why Jesus said, the Son can do nothing.
Na ndio maana Yesu anasema mtoto hawezi kufanya chochote.
The Son can do nothing unless what I see my Father doing,
Mtoto hawezi kufanya chochote mpaka kile ambacho anaona baba yake anakifanya.
what my Father is doing in the spiritual realm, that's what I do.
Baba yake anachokifanya katika ulimwengu wa roho, hicho ndicho anachokifanya.
As the Father raises the dead, I also raise the dead.
Kama vile baba anavyofufua wafu, mimi pia nawafufua wafu.
But you never saw the Father raising the dead.
Lakini hujawahi kumwona baba akifufua wafu.
When you read from Genesis to Revelation, you will never see God raising the dead, the Father.
Unaposoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hautaona Mungu akiwafufua wafu, Baba.
But you see the prophets raising the dead.
Lakini unamwona nabii akiwafufua wafu, lakini unamwona Yesu akiwafufua wafu,
But you see Jesus raising the dead. But you see the apostles raising the dead.
lakini unaona mitume wakiwafufua wafu.
But Jesus says, as the Father raises the dead, so I raise the dead.
Lakini Yesu anasema kama Baba anawafufua wafu, mimi pia nawafufua wafu.
But you will never see God the Father raising the dead, but the prophets, but Jesus, but the apostles.
Na hautamwona kamwe Mungu Baba akiwafufua wafu, lakini manabii, lakini Yesu, lakini mitume.
And Jesus says, as I see my Father do, so I see.
Na Yesu anasema kama nikimuona baba yangu anafanya, mimi pia naona.
Your miracle starts in the spiritual realm.
Muujiza wako unaanzia rohoni.
Ladies and gentlemen, your breakthrough starts in the miracle, in the spiritual realm.
Mabibi na mabwana, upenyo wako unaanzia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Your deliverance starts in the spiritual realm.
Uponyaji wako unaanzia katika ulimwengu wa roho.
That's why I came in the name of Jesus to hear, to hear, to hear, to hear, to hear, to hear, to hear for you, to hear for this church.
Na ndio maana nimekuja katika jina la Yesu. Usikie, usikie na usikie. Usikie na usikie na usikie. Usikie kutoka kwako. Usikie kutoka kanisa hili.
And Elijah says, I hear the sound of the heavy rain.
Na pia anasema, nasikia sauti ya mvua kubwa.
And meanwhile, there was nothing in the natural.
Wakati huu hapakuwa na chochote katika ulimwengu ambao hapakuwa
There was no cloud. It was dry.
na ukame, lakini alisikia,
But he heard, and he was the only one that heard what was happening in the spiritual realm.
Na alikuwa ni mtu pekee ambaye alisikia kile ambacho kilikuwa kinatokea ulimwengu wa roho.
After he heard, then he knelt down.
Baada ya kusikia, akapiga magoti, akaanza kuomba, inyeshe mvua.
He began to pray. Let it rain. What I have seen, bring it in the natural.
Kile ambacho nimekiona yote katika uhalisia.
I have seen the rain.
Nimeona mvua tayari imeanza, ijapokuwa macho yangu bado hajaiona, lakini mvua imeanza.
It has already started. Although my eyes cannot see it, the rain has started. Let it rain.
Na inyeshe, na inyeshe.
Let it rain. I came to tell you, your breakthrough has already started.
Nimekuja kuambia upenyo wako tayari umeanza, uponyaji wako tayari umeanza, ufufuo hapa Beroya tayari umeanza.
Your healing has already started. The revival at Beroya has already started. And we are saying, Lord, let it rain.
Na tunasema Bwana, wacha inyeshe, Bwana inyeshe, pakuwe na penyo, wacha kuwe na uamsho.
Lord, let there be a breakthrough. Let there be a revival. The Son
Mtoto hawezi kufanya chochote mpaka kile anachokiona
can do nothing except what he sees his Father doing.
baba yake anakifanya.
What are you seeing your God doing over your family?
Wewe unaona nini Mungu wako anachokifanya katika familia yako?
You have seen a lot what the demons are doing.
Umeona sana vile ambavyo mapepo anafanya,
That's why you dreamed strange dreams.
Na ndio maana unaota ndoto mbaya.
You dream strange dreams.
Unaota ndoto mbaya.
You see a lot of the negative things
Unaona vitu ambavyo sio sahihi sana katika ulimwengu wa giza.
in the dark world. But why don't you see what your heavenly Father
Lakini kwa nini huoni kile ambacho Mungu wenu wa mbinguni anakifanya juu ya maisha yenu?
is doing over your life? Jesus said in John chapter 5, verse 20, 21, what does it say?
Yesu anasema katika Yohana 5 mstari wa 20 na 21 inasemaje?
For the Father loves the Son and shows him all he does. Yes, to your amazement, he will show him even greater things than this.
Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe, hata kazi kubwa zaidi kuliko hizi.
So all the things that Jesus did were the things the Father was doing in the spiritual realm.
Kwa mambo yote ambayo Yesu ameyafanya zilikuwa ni vitu ambavyo Baba alifanya katika ulimwengu wa roho.
And the Father showed it to Jesus.
Hapo Baba akamwonyesha Yesu.
Jesus never did any miracle
Yesu hakufanya chochote ambacho Mungu hajakifanya pasipo kuona katika ulimwengu wa roho.
without seeing it in the spiritual realm. You want to move in the spiritual realm?
Unataka kutembea katika ulimwengu wa roho?
That is the key.
Hiyo ndo funguo.
That's the key.
Hiyo ndo funguo.
We see in the spiritual realm.
Tunaona katika ulimwengu wa roho.
I gave you this testimony before.
Nilikupa huu ushuhuda kabla.
I don't know whether I gave it in this church,
Sijui kama nilitoka katika hili kanisa, lakini wacha niurudie.
but let me repeat it. There was a lady.
Kulikuwa kuna dada
She was called Annie, and I cannot pronounce her surname.
alikuwa anaitwa Ali. La, siwezi kuitamka jina la baba yake.
She was preaching for me. She was interpreting for me.
Alikuwa ananitafsiria binti,
A lady. And she was pregnant.
na alikuwa ni mjamzito kama miezi 8 hivi.
About 8 months. And sometimes I can run when I'm speaking.
Na mara nyingine mimi naweza nikakimbia nilikuwa nazungumza.
This man knows.
Mimi nafahamu.
And if you are slow, I can even hit you at the back.
Na kama huko mzito naweza nikakupiga hata mgongoni.
And it's hard, it's painful.
Na mkono wangu ni wa nguvu kidogo.
And so this lady
Kwa hiyo huyu binti
was interpreting for me.
alikuwa ananitafsiria.
And pregnant 8 months.
Ana ujauzito wa miezi 8.
Sometimes I would forget that I'm with a pregnant woman.
Mara nyingine ni huwa nasahau kama nilikuwa na dada mjamzito hapa.
But after preaching for the fifth day, I said, how do I help this woman?
Lakini baada ya kuhubiri siku ya 3 nikasema namsaidiaje huyu dada?
How do I thank her?
Namshukuru vipi?
If I give her money,
Nikimpa fedha
it's not enough.
haitoshi.
And I don't even have a lot of money to give her.
Na hata sina fedha nyingi ya kutosha kumpatia.
How do I just thank this woman for the sacrifice?
Sasa namshukuru vipi huyu dada?
Then the Lord said, pray for her
Bwana akasema muombe
publicly.
wawazi.
Then I said, let's pray for this woman.
Nikasema tumuombeeni huyu dada.
And I opened my mouth as I was about to pray.
Na nikafungua kinywa changu. Nilipokuwa nikianza kuomba
Right here in Dar es Salaam, at Restoration.
hapa hapa Dar es Salaam katika kanisa la Restoration, nilipokuwa nikianza kuomba, Bwana akafunga kinywa changu.
As I was about to pray, the Lord closed my mouth. You know, as Pentecostals, you remember the testimony I was giving you the other day, closed my mouth?
Unakumbuka ile ushuhuda ambao nilikupa mara ya mwisho, kufunga kinywa chako?
Because we Pentecostals are very quick to pray.
Kwa sababu sisi Wapentekoste tunaomba sana kwa haraka,
But we pray amiss.
lakini tunaomba isivyo sawa.
We pray wrongly.
Tunaomba isivyo sawa.
We are not guided by the Holy Spirit.
Hatuongozwi na Roho Mtakatifu.
We don't listen to the Holy Spirit.
Hatumsikilizi Roho Mtakatifu.
As many as are led by my Spirit,
Kama vile wengi wanavyoongozwa na Roho,
so they are my children, they are the sons.
hao ni watoto wangu.
So he closed my mouth.
Kwa akafunga kinywa changu,
He opened my eyes.
akafungua macho yangu.
So whenever God closes my mouth, I know something is about to happen.
Mara zote Mungu anapofunga kinywa changu najua kuna kitu kinaenda kutokea.
He opened my eyes and I said, woman, everything changed about me because the mantle came.
Akafungua macho yangu na nikasema, dada, kila kitu kabadilika kutana na mimi, kwa sababu upako ukaja.
Woman, this is what I see.
Nikasema, dada, hichi ndicho ninachokiona, hichi ndicho ninachokiona.
This is what I see. I see you falling down and I see you surrounded by blood.
Ninakuona ukianguka chini na ninakuona ukiwa umezungukwa na damu.
Now you are telling a pregnant woman that.
Na hiyo namwambia ni dada ambaye ni mjamzito,
But I see you standing up again.
lakini nakuona ukisimama tena.
And then I've already spoken the vision.
Alafu tayari nimeshazungumza hayo maono.
Now I have to make an announcement.
Kwa sasa inabidi nitoe tangazo,
Because the power of the announcement.
kwa sababu nguvu ya tangazo hapa hapa Tanzania.
Right here in Tanzania. Then I said, hear the word of the Lord.
Alafu nikasema, asikia neno la Bwana, wewe hautakufa, mtoto ataishi, mtoto hatakufa.
You shall not die. The baby shall live. The baby shall not die. That is what now the announcement.
Na hilo sasa ndo tangazo.
It's like I'm teaching you the prophetic school.
Ni kama vile nafundisha katika shule ya kinabii.
Ladies and gentlemen, a few weeks later,
Mabibi na mabwana, wiki chache baadaye,
Osama bin Laden bombed the U.S.
Osama bin Laden
Embassy in Nairobi and Dar es Salaam.
akalilipua ubalozi wa Marekani kule Nairobi na hapa Dar es Salaam.
And she was in the embassy, American embassy, working.
Na yeye alikuwa anafanya kazi katika ubalozi wa Marekani,
And the bomb exploded.
na lile bomu likalipuka,
And she was working on the table.
na alikuwa anafanya kazi pale, akaanguka chini, na marafiki zake walikuwa wamekufa, alikuwa amezungukwa na damu, akainuka, hakuwahi kufa, mtoto wake hakufa.
She fell down. And her friends were dead. She was surrounded by blood. She rose up. She never died. And her baby never died. Here in Tanzania, she went the whole Tanzania testifying.
Hapa hapa Tanzania, akaenda Tanzania nzima akitoa ushuhuda.
Now she's in America.
Sasa hivi yuko Marekani,
She has been given a green card because of what she went through.
amepewa ile kadi ya green ya kijani kwa sababu ya kile tu alichopitia.
She was, her surname Mlobilo, something like that. Annie Mlobilo. So, in other words, in the spiritual realm, I was able to pick what was going to happen.
Kwa maneno mengine, katika ulimwengu wa roho ilikuwa nina uwezo kupata kile ambacho kilikwenda kutokea.
Everything that takes place in the natural starts in the spiritual realm.
Chochote ambacho kinatokea kinaanza katika ulimwengu wa roho.
That's why if you are blind spiritually, if you are blind spiritually,
Na ndio maana unapotendea kazi, ukitenda kazi kiroho, ukitendea kazi kiroho chako, shetani atakuchezea kama mpira, atakupiga kila mahali.
the devil shall play you like a ball, shall kick you anywhere. But the Lord wants you today to rise up, rise up and take your position in the spiritual realm.
Lakini Bwana anakutaka leo uinuke, uinuke, uchukue nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
I declare today, I declare today, you shall always be ahead.
Natangaza leo, natangaza leo, mara zote utakuwa mbele, mara zote utakuwa mbele.
You shall always be ahead. The devil shall always be led.
Shetani mara zote atachelewa, shetani mara zote atachelewa.
The devil shall always be led. Whatever schemes, whatever plans the devil makes in the spiritual realm shall not happen, shall not happen, shall not take place.
Chochote, uongo wote, mipango yoyote ambayo shetani anaipanga katika ulimwengu wa roho haitatokea, haitatokea, haitatokea.
You shall only see your enemy near,
Utaona maadui zako karibu tu, hawatakugusa.
but they shall not touch you, because before they touch you, they shall be frustrated.
Kabla hajakugusa watachanganyikiwa.
You are a spirit being that lives in the physical body,
Wewe ni roho ambayo inaishi katika mwili,
but you are not sensitive to the spirit.
lakini wewe hautilii maanani ulimwengu wa roho.
You only stay in with your five senses.
Wewe unaishia katika hizi hisia zako tano tu:
Sense of touch,
kugusa,
sense of smell, sense of sight.
kunusa, kuona,
All those senses.
Hizo tu hisia hizo.
But in the spiritual realm, you are dead.
Lakini katika ulimwengu wa roho wewe umekufa.
God forbid.
Mungu akemee.
You are more than the five senses.
Wewe ni zaidi ya hizo hisia tano.
You are a spirit being that communes with God.
Wewe ni roho ambayo inatenda kazi na Mungu.
The devil operates in the spiritual realm.
Shetani anatenda kazi katika ulimwengu wa roho,
And when he has planned and schemed, he brings them in the natural.
na akiwa amepanga uongo wake anauleta katika uhalisia.
Look at what happened with my firstborn daughter.
Angalia kilichotokea na mtoto wangu, binti yangu wa kwanza.
She was 1 year.
Alikuwa na mwaka mmoja.
I'm sleeping.
Nimelala,
I have a dream.
nimepata ndoto naona katika ulimwengu wa roho, na nikaamka asubuhi nikamwambia mke wangu aliyefariki, kwamba nimepata ndoto,
I see in the spiritual realm. And I wake up in the morning. I tell my wife, my late wife, I had a dream. My daughter is very sick.
binti yangu anaumwa sana, inabidi tuliombee hili swala.
We have to pray over this. And then she said, I also had the dream.
Alafu yeye akaniambia pia nilipata ndoto,
Imidi is sick.
Imidi anaumwa.
And then when we woke up, we looked at Imidi.
Alafu tulipoamka tukamwangalia Imidi, hakuwa anaumwa,
She was not sick. She was fine.
alikuwa yuko sawa tu,
Very strong.
ana afya.
And we said, we have already seen in the spiritual realm.
Na tukasema tayari tumeona katika ulimwengu wa roho,
So we are not going to go by what we are seeing.
kwa hiyo hatutaenda na kile ambacho tunakiona sasa.
So we began to pray for the girl who was 1 year.
Kwa hiyo tukaanza kuomba kwa ajili ya yule binti ambaye alikuwa na mwaka mmoja.
Rakandoroboshita.
Kunena,
Rakanderebe. Devil, this girl shall not die.
shetani, huyu binti hatakufa.
We cancel every power of sickness, every scheme, every plan of the devil shall not happen.
Tunasitisha kila nguvu ya magonjwa, kila uongo, kila mipango ya shetani haitatokea.
That was in the morning.
Hiyo ilikuwa ni asubuhi.
In the evening, she became sick,
Jioni akaanza kuumwa,
seriously ill.
anaumwa sana,
And the doctor said, the chances are 50-50
na madaktari wakasema kwamba huyu mtoto anasema ni kama asilimia 50/50 kama atapona au la.
whether she will survive. The people we were staying with in Kabwe, they said it's 50-50.
Wale watu ambao tulikuwa tunakaa nao pale kule kama wakasema ni asilimia 50 kwa 50,
And we said there is nothing here 50-50.
na sisi tukasema hakuna kitu kama 50, asilimia 50.
We have already prayed.
Tayari tumeomba, shetani amechelewa.
The devil is late. That's why God revealed.
Ndio maana shetani Mungu kuja kuambia,
I came to tell you, God always wants you to be ahead.
Mungu mara zote anataka uwe mbele.
And I came to prophesy to you, whatever the devil has prepared, whatever the devil has planned in your life, he is late.
Nimekuja kutoa unabii kwako. Chochote ambacho shetani amekiandaa, chochote ambacho shetani amekipanga katika maisha yako, amechelewa.
The problem is, we are more physical than spiritual
Tatizo ni kwamba sisi tuko kimwili zaidi ya kuwa kiroho,
when we are more spiritual than physical.
wakati inabidi tuwe kiroho zaidi ya kimwili.
That's why when you are praying and fasting,
Na ndio maana unapofunga na kuomba,
fasting helps you to be more spiritually sensitive and alert.
kufunga kuna kusaidia kuwa na uwezo wa kupata mambo ya kiroho kirahisi.
Fasting does not twist the hand of God.
Ukufungu hausogezi mkono wa Mungu.
Fasting does not mean forcing God to do what he is supposed to do.
Kufunga kumaanishi unamlazimisha Mungu afanye kile ambacho inabidi afanye.
Fasting makes your spirit more sensitive to the Holy Spirit.
Kufunga kuna kufanya uwe makini zaidi na Roho Mtakatifu.
Fasting helps you to move with the Holy Spirit.
Kufunga kuna kusaidia kutembea na Roho Mtakatifu.
Fasting helps you to be sensitive to the voice of the Holy Spirit.
Kufunga kuna kusaidia kusikia vizuri zaidi sauti ya Roho Mtakatifu.
Fasting is not forcing God to do something.
Kufunga sio kumlazimisha Mungu kufanya kitu.
Fasting releases the dunamis, the power of God in you.
Kufunga kunaiachilia nguvu ya Mungu kwako.
We are more physical than spiritual,
Sisi tuko kimwili zaidi ya kiroho,
instead of being more spiritual than physical.
badala ya kuwa kiroho zaidi ya kimwili.
That's why we have a lot of casualties
Na ndio maana tuna matatizo mengi
in our lives.
katika maisha yetu.
That's why Jesus said, man shall not live by bread alone,
Ndio maana Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu,
because you are spiritual,
kwa sababu wewe uko kiroho zaidi,
but by every word of God.
lakini kwa kila neno la Bwana.
My prayer is that God will open your spiritual eyes.
Maombi yangu ni kwamba Mungu afungue macho yenu ya kiroho.
My prayer is that God will make you spiritually alive.
Maombi yangu ni kwamba Mungu akufanye uwe hai kiroho.
Then you will operate in the spiritual realm.
Alafu hapo utatenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Then you will be able to speak like Elijah, I hear the sound of the heavy rain.
Na hapo utakuwa na uwezo wa kuzungumza kama Eliya, kusema naisikia sauti ya mvua kuu.
You shall be able to hear concerning your husband, your wife, your children, your future, your ministry, your church, your business.
Utakuwa na uwezo wa kusikia juu ya kila kitu kinachokuhusu.
If it was one of the pastors, apostles yesterday in the class asked me a question.
Kuna mmoja mtume ambaye jana tulikuwa naye darasani aliuliza swali
What has made you always to be at the cutting edge?
kwamba nini kimekuwezesha wewe mara zote kuwa hapo ulipo?
My spirit began to search, what is it, Lord?
Na nikasema roho yangu ikaanza kuzungumza kwamba nini hicho?
And one of the things, it is the ability to hear his voice.
Na moja ya sababu ni ule uwezo wa kuweza kuisikia sauti ya Mungu,
So that you are always at the right place.
kwamba mara zote uko mahali sahihi.
When you hear the voice of God,
Unapoisikia sauti ya Mungu
you are able to move from what you were doing yesterday to do what he wants you to do today.
una uwezo wa kuhama kutoka kile ambacho ulikuwa unafanya jana na kwenda katika kile ambacho anataka ufanye.
Do you know what has killed many people
Unajua nini kimeua watu wengi kiroho?
spiritually? It is the victory of yesterday.
Ni ule ushindi wa jana.
Because they have stayed in the victory of yesterday.
Kwa sababu wao wamekaa katika ule ushindi wa jana.
When God has moved and he wants to take you to another victory, but you still stay in yesterday's exploits.
Wakati Mungu amekuhamisha na anataka kupeleka katika ushindi mwingine, lakini wewe bado umekaa katika ushindi wa jana.
Thank God for the breakthroughs you had yesterday.
Ashukuriwe Mungu kwa mipenyo uliyokuwa nayo jana.
Thank God for the manna you had yesterday.
Ashukuriwe Mungu kwa upako uliokuwa nao jana.
And thank God for the manna, the bread.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mkate.
But God has a fresh manna each day.
Lakini Mungu ana mkate mpya kila siku.
The problem is we arrive before we have arrived.
Tatizo ni kwamba tunafika kabla hatujafika.
Comfort locks us and it cages us.
Utulivu unatufunga na kutuweka katika gereza.
Yes, because you have got everything you need.
Kwa sababu una kila kitu ambacho unakitaka.
You've got money.
Una fedha, una kanisa, una watu 10,000 kwenye kanisa lako, watu 5,000,
You've got a church. 10,000 members. 5,000 members. And you have nice cars.
na una gari zuri,
And everything is working out.
na kila kitu kiko sawa.
That's what kills people.
Hicho ndicho ambacho kinaua watu, kwa sababu wanakaa
Because they stay forgetting that God has greater things for them.
wakisahau Mungu ana vitu vikubwa zaidi kwa ajili yao.
God has not called me to have a 10,000 membership church.
Mungu hajaniita niwe na kanisa la watu 10,000.
We shall have more than that.
Inabidi tuwe na zaidi ya hao.
We shall have more than that.
Tutakuwa na zaidi ya hao.
But God has called me and he says, ask of me, ask of me, and I will give you nations.
Lakini Mungu ameniita na anasema, niombeni mimi, nitakupatia wewe mataifa.
So I will not be satisfied because my local church is packed with people.
Kwa hiyo sitatosheka kwa sababu kanisa langu limejaa watu.
God has called me to transform nations.
Mungu ameniita mimi ni kufanya upya mataifa, kufanya upya mataifa.
Transform nations. That's why Jesus says, ask of me, I'll give you what?
Na ndio maana Yesu anasema, niombeni mimi,
Nations.
nitakupa nini? Mataifa.
What is it that killed, almost killed the early church?
Nini kinaua? Akambia kinaua kanisa.
The early church almost was killed.
Kanisa la kwanza karibia Nakufa.
Jesus said, you shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the world.
Yesu anasema mtakuwa mashuhuda wangu kule Yerusalemu, kule Judea, Samaria na katika mwisho wa dunia.
And they were so happy in Jerusalem.
Na walikuwa na furaha sana pale pale Yerusalemu.
Thousands were being saved.
Maelfu waliokoka, maelfu na mitume wakaweka kanisa kuu pale Yerusalemu.
Thousands. And the apostles, they established the headquarters in Jerusalem. They were very happy.
Walikuwa na furaha, walikuwa na kunywa kahawa kwa sababu miujiza ilikuwa inatokea.
They were having coffee. Miracles were taking place. And they forgot.
Wakasahau, wakasahau.
They forgot. Jesus said, you shall be my witnesses in Jerusalem, Judea.
Yesu alisema kuwa mashuhuda wangu Yerusalemu, Yuda.
They forgot about Judea.
Wakasahau kuhusu Judea, wakasahau kuhusu Samaria, wakasahau juu ya mwisho wa dunia.
They forgot about Samaria. They forgot about the ends of the world. So what did Jesus do?
Yesu akafanya nini?
What did God do?
Mungu akafanya nini?
He brought persecution.
Akaleta mtengano, hukumu, akaleta hukumu, wakahukumiwa, wakatengana.
Persecution. Yes, persecution. They were persecuted. They were scattered. Stephen was killed.
Stefano akauliwa, kanisa likatenga.
The church scattered. And wherever they went, they were preaching the gospel.
Na kote walipokwenda walikuwa wanaihubiri Injili.
Wherever they went, they were preaching the gospel.
Kokote walipokwenda walikuwa wanaihubiri Injili.
There is one danger of the church.
Hilo ndio hofu moja ya kanisa.
The most biggest danger of the church.
Hofu kubwa ya kanisa, hatari kubwa ya kanisa ni ule utulivu.
It is comfort. When everything is okay, when you have everything,
Wakati kila kitu kiko sawa, unapokuwa na kila kitu
you stay.
unabaki hapo hapo, unasahau kuhusu ile kazi uliyopewa.
You forget about the assignment. That's why the church has stored now in one place.
Na ndio maana kanisa limekaa mahali pamoja.
Most of the pastors in Africa and around the world, and Tanzania without exception, they are comfortable when a church building like this one is packed.
Wachungaji wengi Afrika na duniani kote na hapa Tanzania pia wanakuwa na utulivu. Kanisa kama ilikuwa limejaa,
And they'll tell you, I've got a big church.
na watakwambia mimi na kanisa kubwa,
Forgetting that that's not the end.
akisahau kwamba huo sio mwisho.
The end is your assignment.
Mwisho ni ile kazi yako uliyopewa.
What has God called you to?
Mungu amekuitia kufanya nini?
I'm not going to enter into competition with anybody.
Sitaingia katika mashindano na mtu yoyote.
He has a big church.
Ana kanisa kubwa na kanisa dogo.
I've got a small church. No, excuse me.
Hapana, tafadhali.
If you have a big church, if that is your calling to have a big church, go ahead.
Kama una kanisa kubwa na huo ndio wito wako, uwe na kanisa kubwa, endelea.
But my calling is to transform nations, a prophet to the nations.
Lakini wito wangu mimi ni kufanya upya mataifa na kutoa unabii kwa mataifa.
If I wanted to have the biggest church,
Ningetaka kuwa na kanisa kubwa kabisa, ningeweza kuwa nalo.
I can have it. Just stay there.
Ninakaa tu hapo, hakuna kwenda kokote, hakuna kuja Tanzania, hakuna kwenda Cameroon.
No moving. Not coming to Tanzania. Not going to Cameroon. Tomorrow I'm in Cameroon by the grace of God.
Kesho naenda Cameroon kwa neema ya Mungu.
Tuesday I'm preaching in Cameroon.
Jumanne nitakuwa nikihubiri pale Cameroon.
2 weeks ago I was in Cape Town.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa Afrika ya Kusini.
I can tell you my program goes on like that.
Ninaweza kukupa ratiba yangu namna hiyo.
Each man, each woman has his own assignment.
Kila mtu ana kazi yake au jukumu lake.
But what I'm telling you today, do not let yesterday's victory be a hindrance to your next move.
Lakini ninachokwambia leo, usiache ushindi wako wa jana uwe kizuizi cha mwendo wako wa ujao,
Because it brings comfort and stagnation.
kwa sababu inaleta utulivu na kubaki mahali pamoja.
I have a burden this morning.
Nina mzigo asubuhi ya leo, na mzigo ni huu:
And the burden is, why are you so physical than spiritual?
kwa nini wewe uko kimwili zaidi ya kuwa kiroho,
Instead of being more spiritual than physical.
badala ya kuwa kiroho zaidi ya kimwili?
Because you are a spirit that stays in a body.
Kwa sababu wewe ni roho ambayo inaishi ndani ya mwili.
You are a spirit that has a soul, that stays in a body.
Wewe ni roho ambayo Ina nafsi afu inakaa ndani ya mwili.
And this body, it's only for earth.
Na huu mwili ni kwa ajili hapa duniani tu.
Very soon it will be gone.
Hivi karibuni utaondoka.
But the spirit and the soul shall live in eternity.
Lakini roho na ile nafsi itaishi katika umilele.
Look at this.
Angalia hii.
1 Kings 17 verse 9.
Wafalme wa kwanza 17:9.
1 Kings 17 verse 9.
Wafalme wa kwanza 17:9.
I'm sharing on the power of the announcement.
Na kushirikisha juu ya nguvu ya tangazo.
God says to Elijah, go at once to Zarephath of Sidon and stay there.
Mungu anamwambia Elia, nenda kule Zarephath
I have commanded a widow in that place to supply you with food.
Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidon, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe.
It was God
Ilikuwa ni Mungu
that took Elijah to the brook
ambaye alimchukua Elia katika kwa kunguru ambaye alikunywa maji,
where he drank, and the birds brought him food.
Alafu kunguru akamletea chakula.
It was God who took him there.
Ilikuwa ni Mungu ambaye alimpeleka pale.
But the brook dried up.
Lakini kile kijito kikakauka.
What do you do when the brook dries up?
Unafanya nini kijito unapokauka?
It was God who brought that man,
Ilikuwa ni Mungu aliyemchukua huyo mtu, huyo mwanamke katika maisha yako ili kukutegemeza kiuchumi.
that woman in your life to support you financially. But what do you do when that brook dries up?
Lakini unafanya nini wakati huyo mtu hicho kijito kimekauka?
What do you do when the source of finances that you depended on dries up?
Unafanya nini wakati chanzo cha uchumi wako ambacho unakitegemea kinapokauka?
Then God says, I don't want you to look to the brook.
Mungu akasema, sitaki uangalie hicho chanzo.
Never put your faith in any man or any source of your income.
Usiweke imani yako kwa mwanadamu yoyote ama chanzo chochote cha kipato chako.
Cursed be anyone who puts his faith in man.
Mtu yoyote anayemtegemea mwanadamu
He will never see the prosperity of God.
hataona ustawi wa Bwana.
So then the Lord says, I am the source.
Kwa Bwana akasema, mimi ndo chanzo.
The brook.
Yule kunguru.
I'm getting excited now because I know where I'm going.
Naanza kufurahia sasa kwa sababu najua ninapokwenda.
I am the source.
Mimi ndo chanzo.
The brook may dry up, but I am your source.
Yule kunguru anaweza kama amekauka, lakini mimi ndo chanzo chako.
Tell your neighbor, God is your source.
Mwambie jirani yako, Mungu ndo chanzo chako.
Tell your neighbor, God is your source.
Mwambie jirani yako, Mungu ndo chanzo chako.
And let them say after you in Swahili.
Sema Mungu ndo chanzo chako.
Go to Zarephath at once.
Nenda Sarepta mara moja.
Give me the scripture. I want to read it again. Go to Zarephath. Go at once to Zarephath.
Ondoka uende Sarepta.
When the Holy Spirit is leading you, you must learn to be swift.
Wakati Roho Mtakatifu anapokuongoza, ni lazima ujifunze kuwa kwa haraka.
Because God is saying, at once, at once, at once.
Kwa sababu anasema haraka, haraka, haraka.
You can miss your miracle by 1 minute
Unaweza kuokoza muujiza wako kwa dakika moja kwa sababu hauko mahali sahihi.
because you are in the wrong place. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Go at once.
Nenda kwa haraka.
I have commanded
Nimemwamuru mjane hapo mahali akulishe.
a widow in that place to feed you. Apostle Mzuanda, me, I don't understand
Mtume Mziwanda, mimi sielewi
why God should command a widow,
kwa nini Mungu amwamuru mjane, mwanamke maskini ambaye hana kitu,
a poor woman who has nothing, to feed the prophet.
amlishe nabii.
God should have commanded a Shunammite woman,
Mungu angemwamuru mwanamke Mshunami
like the one who took care of Elisha,
kama yule ambaye alikuwa anamtunza Elia,
a well-to-do woman.
mwanamke ambaye yuko vizuri.
This really touched my heart.
Hii iliugusa sana moyo wangu.
So Elijah goes
Elisha anakwenda
to be a prophet.
kuwa nabii, ni lazima uwe mtii.
You must be obedient. And he's waiting for this woman.
Na anamsubiri huyu mwanamke.
Remember, I'm talking about the power of announcement.
Kumbuka nazungumzia nguvu ya tangazo.
He's waiting for this woman to invite him because she has been commanded by God.
Anamsubiri huyu mwanamke amkaribishe, kwa sababu yeye ameamuriwa na Mungu.
If God has commanded my wife
Kama Mungu amemwamuru mke wangu amlishe mtu fulani, angeweza kuwa anasubiri kwamba Mungu, huyu mtu ni nani?
to feed somebody, she'll be waiting. Lord, which is the man now? Which person, Lord?
Ni nani huyo mtu?
I'm ready, Lord, to provide food and everything.
Niko tayari Bwana kumpatia chakula huyo ndugu na kila kitu.
But Elijah sees a woman and says, this is the woman.
Lakini Elisha anamwona mwanamke na anasema huyu ndo mwanamke.
But the woman does not see the man, that this is the man whom I'm supposed to minister to.
Lakini mwanamke hamuoni huyo mtu kwamba huyu ndo huyo mtu ambaye inabidi nimhudumie.
But the prophet knows this is the woman.
Lakini nabii anamjua kwamba huyu ndo huyo mwanamke, lakini mwanamke hajui.
But the woman doesn't know. So what am I going to do?
Sasa nitafanya nini?
Let me help this woman.
Wacha nimsaidie huyu mwanamke.
Woman, give me some water.
Mwanamke, nipatie maji.
Let's just get it started.
Tuianze taratibu taratibu namna hiyo.
The woman says,
Mwanamke akasema,
if it's water, I'll go and bring.
kama ni maji nitakwenda kukuletea.
Ish. This woman cannot invite me
Huyu mwanamke alikaribishi kwa sababu yeye ameamuriwa.
because she has been commanded. She's going.
Anaenda.
Anyway, let's help her again.
Wacha tumsaidie tena.
Woman, bring me some bread.
Mwanamke, niletee mkate.
Mama, mama, mama. Wrong address now.
Sasa umekosea.
Wrong address.
Umekosea.
Man of God, you don't know the one you are talking to.
Mtumishi wa Mungu, humjui yule ambaye unazungumza naye.
I'm a widow.
Mimi ni mjane.
I've little oil,
Nina mafuta kidogo na unga kidogo.
a little flour. Man of God,
Mtumishi wa Mungu,
unione huruma. I'm preparing the last meal
ninaandaa chakula cha mwisho
to eat with me and my son.
nile ni pamoja nami na mtoto wangu.
Man of God.
Mtumishi wa Mungu,
And then we die.
alafu tufe.
Is this the woman God has commanded to feed Elijah?
Je, huyu ndio huyo mwanamke ambaye Mungu amemwamuru amlishe Elisha?
Look at what is coming out of her mouth.
Angalia kinachotoka kwenye kinywa chake.
Is this the woman?
Je, huyu ndio huyo mwanamke?
Come on, talk to me.
Zungumza na mimi.
Is this the woman?
Je, huyu ndio huyo mwanamke?
That sounds like you.
Huyu anasikika kama ni wewe.
Ungejua tu mtumishi, mimi sina kitu nyumbani, hata shilingi 10 sina, alafu sijui na chakula cha jioni, sijui watoto wangu nitawapelekaje shuleni, sijui kama watasoma. Anaongea ili usikie nini? Ile huruma ya kumsaidia na pesa na chakula. Lakini Mungu amesema ni yeye wa kukutunza. Itakuwaje basi? So how is it going to be?
Kwa hiyo itakuwaje sasa?
And God cannot lie.
Na Mungu hawezi kudanganya.
Every word is perfect.
Kila neno limetimia.
As I was looking at this, the Lord began to teach me.
Nilipokuwa nikiangalia hii, Bwana akaanza kunifundisha Mungu ni Mungu.
God is God. When he wants to use you, he's not looking at the money you have, because the money is with God.
Anataka kutumia wewe. Haangalii fedha uliyokuwa nayo, kwa sababu fedha iko pamoja na Mungu.
He just wants you to be the channel.
Anataka tu wewe ndo chaneli.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Kama Mungu anataka kukutumia wewe, haoni au kuangalia kwenye akaunti yako mna hela ngapi. Your money
is too small for God.
Fedha yako ni ndogo sana kwa Mungu.
When God wants to use you, He's just looking at you.
Mungu anapotaka kutumia, anakuangalia tu wewe.
Are you available?
Na wewe unapatikana?
Are you available?
Je, unapatikana?
So God can use a poor woman.
Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia mtu maskini.
God can use a rich woman.
Mungu anaweza kumtumia maskini tajiri.
That is God.
Huyo ndo Mungu.
When He speaks a word, dollars, they are in the word.
Anaposema neno katika dola, iko katika neno.
When He speaks the word, the shillings are in the word.
Sema neno, shilingi iko katika neno.
All you have to say, Lord, here I am.
Ambacho unatakiwa kusema, Bwana, nipo tayari, mapenzi yako yatimie.
Let your will be done.
You know, when I have a guest speaker, when I have somebody very important,
Unajua, ninapokuwa na mhubiri mgeni au mtu muhimu kama Mtume Mziwanda akija Zambia, nitaangalia mahali pazuri
like Apostle Mzuanda, he comes to Zambia, I will look for a nice home where I know they have got money.
ambako najua wana fedha, wanakaa vizuri ili uweze kuwalisha.
They stay well to feed them. But that's not the way God works.
Lakini hivyo sivyo ambavyo Mungu anatenda kazi.
God takes them to a poor widow
Mungu anawapeleka kwa mtu maskini, mwanamke mjane,
to prove that God is not looking at what the widow has.
kuthibitisha kwamba Mungu haangalii kile ambacho yule mjane anacho,
Because God gives seed to the sower.
kwa sababu Mungu anampa mbegu mpanzi.
If God's will, if it's God's will, it's God's bill.
Kwa kama ni mapenzi ya Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu basi itakuwa.
If it's God's will, it's God's bill.
Kama ni mapenzi ya Mungu basi huo ni gharama ya Mungu.
If it's God's will, it's God's bill.
Kama ni mapenzi ya Mungu basi ni magharama ya Mungu.
If it's God's will, it's God's bill.
Kama ni mapenzi ya Mungu basi ni gharama ya Mungu.
If it's God's will, it's the bill of God.
Kama ni mapenzi ya Mungu ni gharama ya Mungu.
If it is the will of God, God will finance it.
Kama ni mapenzi ya Mungu basi Mungu atailipia.
So God many times tells me, I want you to start this conference.
Kwa Mungu mara nyingi ananiambia nataka ufanye hii kongamano na sina fedha, lakini kama ni mapenzi ya Mungu basi yeye atatupatia.
I don't have money, but if it's the will of God, He will provide. I don't say where will the money come from.
Sisemi kwamba fedha itatokea wapi.
I don't operate that way.
Mimi sitendi kazi namna hiyo.
Build me a church.
Nijengee kanisa, nasema Bwana, kama ni mapenzi yako basi itakuwa.
I said, Lord, if it's your will, so shall it be. That's how you operate with God.
Hivyo ndivyo unavyotenda kazi pamoja na Mungu.
He doesn't look at your pocket.
Haangalii mfuko wako,
He doesn't look at the balance of your account.
haangalii balance ya akaunti yako.
He is the source.
Yeye ndo chanzo.
The brook may dry up,
Kijito kinaweza kikakauka, lakini yeye hakauki.
but he never dries up. Now look at this.
Sasa angalia hii.
If I were Elijah,
Kama mimi ningekuwa Elisha, ningeweza kumwambia huyu mwanamke, pole,
I would have told this woman, pole, pole mama, sikujua kwamba wewe ni mjane, sikujua kwamba umefiwa, sikujua kwamba una chakula, sikujua kwamba hata mchele au mafuta ya kupikia huna. Pole sana mama, pole. Mungu akusaidie, nenda. Nenda nyumbani, Mungu akusaidie sana. Pole. Pole mama.
asante, asante.
Pole. Pole mama, pole.
But Elijah says, stop saying what you're saying.
Lakini Elisha anasema, acha kusema unachokisema, nenda nyumbani, andaa mkate kwa ajili yangu
Go home, prepare bread for me
First.
kwanza.
And he adds first.
Kwa ajili yangu kwanza.
He should have just said, prepare food.
Angeweza kusema tuandaa chakula hapa, lakini anasema kwanza kwa ajili yangu,
Then he says, first for me. Not for you.
sio kwa ajili yako, sio hata kwa ajili ya mtoto wako.
Not even for your child. Hey, this is widow's abuse.
Huku ni kumtendea vibaya mjane.
It was going to come out, if it's in Tanzania this time, it was going to come out in newspapers everywhere, widows abuse.
Kama ingekuwa hapa Tanzania sasa hivi ingetoka katika magazeti yote kwamba wajane wanatendewa vibaya na watu wa makanisa.
Prepare for me first.
Andaa kwa ajili yangu kwanza.
Why?
Kwa nini?
This woman did not know that in the spiritual realm, her season had changed.
Huyu mwanamke hakujua kwamba katika ulimwengu wa roho majira yake yamebadilika.
She never knew that in the spiritual realm, she was not a woman in poverty.
Hakujua kwamba katika ulimwengu wa roho hakuwa tena mwanamke katika umaskini, alikuwa yeye ndio mpaji, alikuwa yeye ndio mpaji, alikuwa na utele, lakini katika hali ya kimwili anaangalia umaskini, anaangalia katika yale magumu.
She was a supplier. She was a supplier. She had abundance. But in the natural, she's looking at poverty. She's looking at struggle. I came to announce to you, your season has changed.
Kuja kutangaza kwako majira yako yamebadilika.
I say your season has changed.
Nasema majira yako yamebadilika.
I say your season has changed.
Nasema majira yako yamebadilika.
You shall not be looking at the little that you have, at the little flour, at the little oil, at the few sticks, at the last meal.
Hautakuwa unatafuta udogo ule ulionao, katika ule unga mdogo, katika mafuta madogo, katika vile vitu vichache, katika vitu vya mwisho.
In the spiritual realm, there was a command.
Kwa roho kulikuwa kuna amri,
The season had changed.
majira yamebadilika.
I came to tell you, your season has changed.
Kuja kuambia majira yako yamebadilika.
And I came to announce to you, your season has changed.
Kama kutangaza kwako majira yako yamebadilika.
You are not a poor man.
Wewe sio maskini, kwa roho kuna utele, milionea.
In the spiritual realm, there is abundance. You are a millionaire. You are healed.
Wewe uko hapa, umejenga nyumba yako kwa roho, wewe ni mtoaji,
You have built your house. In the spiritual realm, you are a supplier, supplying to the men of God, financing the kingdom of God.
unawapatia watumishi wa
The devil is a liar.
tegemeza ufalme wa Mungu. Shetani ni mwongo, mimi sijali kitu gani shetani ameibia katika maisha yako, mimi sijali
I don't care what the devil has stolen from your life. I don't care what you are going through now.
unapitia sasa hivi, mimi sijali unayopitia,
I don't care the struggles you are going through. There is a new season.
majira mapya.
Sharabababa. Everything starts in the spiritual realm.
Kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho.
Why was Elijah?
Kwa nini Elisha?
Why was Elijah very stubborn?
Kwa nini Elisha alikuwa anang'ang'ana, anang'ang'ana mwanamke mjane kabla Elijah aliona neno la Bwana.
Stubborn to this poor widow. Because Elijah saw the word of the Lord. God said, I have commanded her.
Mungu anasema nimekuamuru.
In the spiritual realm, the change had taken place.
Ulimwengu wa roho kuna badiliko linatokea, lakini katika mwili alikuwa bado ni maskini, hakuwahi kujua
But in the natural, she was still poor. And she never knew that her season had changed.
kama majira yake yamebadilika.
That's why the Bible says, my people perish for lack of knowledge, for lack of revelation.
Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, kukosa ufunuo.
I came to tell you, the devil is a liar.
Nakwambia shetani ni mwongo.
Your family suffered.
Familia yako imeteseka, baba zako wameteseka, zako wameteseka, lakini wewe hutateseka.
Your father suffered. Your mother suffered. You shall not suffer. You were born. You were born to remove reproach.
Ulizaliwa kuondoka ukoma, ulizaliwa kuondoa aibu kutoka familia yako.
You were born to remove shame from your family. If they suffered, not you.
Waliteseka, sio wewe.
You were born under a new season, under a new command, under a new order.
Wewe ulizaliwa katika majira mapya, katika amri mpya, katika mpangilio mpya.
That's why I know, there is no one who can say otherwise about my life.
Ndio maana najua hakuna mtu anaweza kusema tofauti katika maisha yangu.
I was born in Mbeya.
Nilizaliwa kule Mbeya, nilizaliwa kule Mbeya, nikaa kule katika mahali pa maskini.
I was born in Mbeya. I stayed in Majengo, in a poor place. My family came from an average place.
Familia yangu ilitokea katika mahali pa kawaida, waling'ang'ana, lakini Bwana alinizama familia yangu kama nabii kwa ajili ya mtaka majira mapya juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu.
They struggled, but the Lord raised me in my family as a prophet to announce a new season over the workers, over the my purpose. The devil cannot lie to me.
Shetani hawezi kunidanganya mimi.
Sit down.
Kaa chini.
So what is now Elijah doing?
Sasa hivi Elisha anafanya nini?
By asking this woman to give,
Kwa kumwambia huyu mwanamke atoe,
is connecting her
anamuungamanisha na majira mapya.
to the new season. Is connecting her to the new season.
Anamuungamanisha na majira mapya.
Is connecting her to the command.
Anamuungamanisha katika ile amri.
Only when she obeys, she triggers the new season.
Pale tu atakapotii anapata majira yake mapya.
Say it again.
Atakapotii tu ndipo ambacho atafungua majira yake mapya.
Sio kufungua tu alafu na kuingia
Anafungua na kuingia katika majira yake mapya.
kwenye majira mapya. Ukitii, when you obey.
Unapotii,
That's what people are calling me. People are saying, you are made of thick skin.
watu wanasema kwamba wewe umetengenezwa na ngozi nyembamba
How have you endured all the sufferings, the struggles, the opposition, and everything?
na umewezaje kupitia magumu yote na kila kitu?
It's because I hear,
Ni kwa sababu nasikia,
I see what is coming, and I hear what the Lord is saying.
ninaona kile ambacho kinakuja na ninasikia kile ambacho Bwana anakuja kumwambia mtu mmoja hapa,
And I came to tell somebody here, it's not over until it is over.
haijaisha mpaka itakapoisha.
So let's look at Elijah as I close.
Tumwangalie Elisha tunapoenda kuhitimisha.
Woman, bring me bread first to eat.
Mwanamke, niletee mkate kwanza.
And then he says, and then hear the word of the Lord.
Alafu anasema kusikia neno la Bwana, ulicho nacho hakitaisha.
What you have shall never run dry. That is now an announcement.
Hilo sasa ni tangazo.
What you have,
Ulicho nacho,
that last meal,
hicho chakula cha mwisho
under this anointing,
chini ya upako huu
shall never run dry.
hakitaisha.
Now, the woman cannot be asking how, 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 kitatoka wapi. That's not your issue.
Kitatoka wapi? Sio shida yako.
That's not your issue.
Hiyo sio shida yako.
That's God's issue.
Hilo ni swala la Mungu.
Only believe.
Wewe amini.
Jamani, nimeteseka sana. Jamani, sijui kesho itakuwaje. Mume wangu ambao nilikuwa namtegemea amekufa. Alafu rafiki mwenzangu sana akaniambia kwamba atanisaidia. Naye siku hizi moyo wake umekuwa mgumu. Sijui nitakimbilia wapi. You are looking in the natural.
Unaangalia kimwili.
The devil will look at you and say your church is very small. Everybody is running away from you.
Shetani atakuangalia kusema kanisa lako ni dogo sana na kila mtu anaondoka.
I don't care about that.
Isijali kuhusiana na hiyo.
Darling, how many churches did I release? I released them. I released them 5 years ago. Give her the microphone.
Ni makanisa mangapi ni tumeachilia?
How many did I release? Just to release them to go. I gave them property, land, everything, go. How many in Zambia?
It's over 20.
22.
Ni zaidi ya makanisa 22 ameachilia, amewapa kila kitu, ardhi na kila kitu.
If I calculate everything, I'm talking of millions of US dollars, the land and the property.
Kama nikihesabu kila kitu tunazungumzia mamilioni ya dola.
Because those things don't make me.
Kwa sababu hivyo vitu havinifanyi mimi, havinitengenezi mimi.
What makes me is God.
Kinachonifanya mimi ni Mungu.
You can take everything away from me,
Unaweza ukachukua kila kitu kutoka kwangu,
but you cannot take the grace and the anointing from me.
lakini huwezi kuchukua ile neema na upako.
They took From Isaac all the wells
Walichukua kwa Isaka visima vyote ambacho baba alivichimba, ambacho hata yeye pia alivichimba.
which the father had dug, and even which he dug. He went and dug new.
Akaenda kuchimba vipya.
You can take the wells, I'll still dig some more.
Unaweza ukaenda kuchukua visima, lakini nitachimba vingine.
You can take my children.
Unaweza ukachukua watoto wangu,
Nitazaa wengine. Because you cannot take my womb.
kwa sababu huwezi kuchukua tumbo langu.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
Look to God.
Mwangalie Bwana.
He's your source.
Yeye ndo chanzo chako.
Do you know what made me go ahead?
Unajua kilikuwa kinifanya mimi niendelee.
Do you know what made me go on?
Unajua kilikuwa kinifanya niendelee.
They are taking one or two. They want those 2, 3, 4 churches. I give them 22.
Wanataka makanisa 1 2, mimi nawapa 22.
They even took me to court.
Wakanipeleka hadi mahakamani.
High court.
Mahakama kuu.
To claim the churches that I had started,
Kuyataka makanisa ambayo mimi ndo nilianzisha,
which were in the name of Living Water.
ambayo ilikuwa yako chini ya jina ya Living Water.
I said, why go to court?
Nikasema kwa nini mnaenda mahakamani?
If I refuse to give you what you want, I gave them, I gave them, I gave them.
Je, mimi nimekataa kuwapa mnachokitaka? Nikawapatia, nikawapatia, nikawapa.
If you think growth is in grabbing things,
Ukidhani kama kukua ni katika kung'ang'ania vitu, wewe vitoe.
get it. Abraham said to Lot,
Ibrahimu akamwambia Lotu, mimi siwezi kupigana na ndugu yangu.
I cannot fight with my relative. If you go to the west, I'll go to the east.
Ukienda magharibi, mimi naenda mashariki.
You go to the east, I'll go to the west.
Ukienda mashariki, mimi naenda magharibi.
Do you know why I gave out those?
Unajua kwa nini mimi ninatoa makanisa?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because Abraham was taught by God, come out of the tent.
Kwa sababu Abraham aliambiwa na Mungu, toka katika hema.
He came out of the tent, says, look in the sky.
Akatoka katika hema. Angalia, angalia juu.
Can you count the stars?
Unaweza kuhesabu nyota?
If you can't count them, that's how your nation shall be.
Kama huwezi kuhesabu, hivyo ndivyo mataifa yatakapokuwa.
You take 2 or 3 congregations.
Unachukua wapi makanisa mawili.
The Lord says, look in the sky.
Bwana asema, angalia juu.
I say, what do you see?
Sasa unaona nini?
I see nations.
Ninaona mataifa.
I'm not going to fight for a local church when God has given me nations.
Sitaenda kupigana kanisa la hapa wakati Bwana amenipa mataifa.
So do you know the problem?
Kwa unajua tatizo?
People do not see in the spiritual realm.
Watu hawaoni katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm, God has given me nations.
Ulimwengu wa roho, Mungu amekupa wewe mataifa.
Sons are coming from all over the world who want to be under my covering.
Kanisa kutoka katika kila kona ya dunia. Ambao wanataka kuwa chini ya kule Ujerumani, Marekani, kila mahali.
In Germany, in America, everywhere. Are you hearing?
Unanisikia?
We fight because we are in the flesh.
Tunapigana kwa sababu tuko kimwili.
We give up because we are in the flesh.
Tunakata tamaa kwa sababu tuko kimwili.
Jesus,
Yesu,
is anyone here? Is anyone here better than Jesus?
je, kuna mtu yeyote hapa ambaye ni bora kuliko Yesu?
Show me any preacher under the sun
Nionyeshe mhubiri yoyote chini ya dunia, hapa duniani,
better than Jesus.
ambaye yuko bora zaidi ya Yesu.
From the beginning of the world, there is none.
Kuanzia mwanzo wa dunia hakuna.
But 70 people, they left Jesus.
Lakini watu 70 walimwacha Yesu.
What was wrong with Jesus?
Yesu alikuwa na shida gani ili wao waweze kuondoka?
For them to leave him. They said, we can't accept that teaching
Wakasema hatuwezi kukubali na hilo fundisho
of eating your flesh and blood.
ya kula mwili wako na damu yako.
They didn't understand the spiritual language.
Hawakuelewa lugha ya kiroho.
You are saying, unless you have my DNA,
Unasema mpaka uwe na DNA yangu hauwezi kuwa mwanafunzi wangu.
you cannot be my disciple. They left him.
Wakamwacha.
What did Jesus say?
Yesu akasemaje?
Oh, Jamani, Jamani, please come.
Kama jamani, njooni tafadhali.
I tell you, and let me explain what I meant.
Na wacha niwaelezee nilichomaanisha.
No, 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 no.
Hapana.
He then went to the remaining 12.
Akaenda kwa wale 12 waliobaki.
Do you also want to go?
Akasema, je, mnataka kwenda?
You are free if you want to go.
Mko huru kama mnataka kuondoka.
Then Peter said, where can we go?
Petro akasema, twende wapi?
You have the words of eternal life.
Wewe una neno la uzima wa milele.
Once you know in the spiritual realm who you are, what you have, you can never be intimidated.
Unapojua katika ulimwengu wewe ni nani, una nini,
By any man.
Hauwezi kutishwa na mwanadamu yoyote.
People, they will push you.
Watu watakusukuma.
Go.
Nenda.
Get married.
Kaolewe.
You are getting old.
Unazeeka.
Go and get married.
Nenda kaolewe.
Is that the way we get married?
Je, hivyo ndivyo ambavyo tunaolewa?
Unaenda tu wapi? Unaenda kanisani alafu unawaambia watu, jamani nataka kuolewa. Is that the way we get married?
Je, hivyo ndivyo ambavyo tunaolewa?
That's what they said to Jesus.
Ndio maana alimwambia Yesu, nenda.
Go. Go.
Nenda.
And prove yourself.
Na ukajithibitisha.
Show your miracles in Jerusalem.
Ukionyesha miujiza yako kule Yerusalemu.
Jesus said, with you any time is right.
Yesu akasema, kwa nyinyi kila muda ni muda sahihi.
But for me, my time has not yet come.
lakini kwangu mimi muda wangu bado haujafika.
Let no one push you before your time.
Mtu yoyote asikusukume kabla ya muda wako.
My wife, stand up.
Mke wangu simama.
Is this lady not beautiful?
Je, huyu dada sio mrembo?
Answer me.
Nijibuni.
I know why I'm saying that. Is this lady not beautiful?
Je, huyu dada sio mrembo?
No jealousy, guys. No jealousy.
Hakuna wivu jamani.
Jealous, no, guys. Answer me. Is this lady not beautiful?
Nijibuni. Je, huyu sio mrembo?
At what age did you get married?
Je, umri gani umeolewa?
45.
45.
Akiwa na miaka 45 ndo akapata ndoa yake ya kwanza.
First marriage.
Ndoa yake ya kwanza.
She had so many people who were approaching her.
Alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamfuata.
But she had no peace.
Lakini alikuwa hana amani.
And people were laughing at her.
Na watu walikuwa wanamcheka.
Even the relatives were laughing at her.
Hata ndugu zake walikuwa wanamcheka.
But God kept the best for her.
Lakini Mungu alimtunzia kilicho bora.
Am I not the best?
Je, mimi sio kilicho bora?
I'm asking, am I not the best?
Nauliza, je, mimi sio kilicho bora?
I declare to you, something better is waiting for you.
Nakutangazia wewe, kilicho bora kinakusubiri.
I declare to you, something better is waiting for you.
Tangazia. Nasema kilicho bora kusubiria.
Hakuna mtu ambao atachukua, ataiba kile Mungu tayari amekupatia. No one shall steal.
Hakuna atakayeiba.
Everything is in the spiritual realm.
Kila kitu kiko katika ulimwengu wa roho.
Your children are there.
Watoto wako wako hapo.
Your wife is there.
Wako yuko hapo.
Your husband is there.
Wako yuko hapo.
Your business is there.
Biashara yako iko hapo.
Your money is there.
Pesa yako iko hapo.
Your ministry is there.
Huduma yako iko hapo.
And I came to announce, now it is your season.
Nimekuja kutangaza sasa ni majira yako.
I came to help you to announce.
Kuja kusaidia kutangaza.
I came to help you to announce.
Nimekuja kusaidia kutangaza.
The devil doesn't like my message because he knows you are entering into your season.
Shetani hapendi ujumbe wangu kwa sababu anajua kwamba unaingia katika majira yako.
Stand up to your feet.
Simama pale ulipo.
Oh, begin to pray, begin to pray.
Anza kuomba, anza kuomba.
Kurababa shandarababa. Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
I know you have been tested.
Ninajua umejaribiwa.
I know you have been tested.
Jua umejaribiwa.
I know you have gone through trials.
Najua pitia majaribu.
I know you are like a Shunammite woman.
Najua wewe ni kama mwanamke Mshunami.
I know you are having the last meal.
Najua una kile chakula cha mwisho.
I know, but I came to tell you, I came to announce, I came to birth.
Ninajua. Lakini nimekuja kukwambia, nimekuja kutangaza, nimekuja
I came to birth.
kuzaa, nimekuja kuzaa majira yako mapya.
I came to birth your new season. Out of this place, I see young prophets, young prophets.
Kutoka mahali hapa ninaona manabii wadogo, manabii wadogo kutoka mahali hapa ninaona miujiza, watenda miujiza.
Out of this place, I see miracle workers, miracle workers. Out of this place, I see evangelists.
Mahali hapa ninaona wainjilisti.
Out of this place, I see millionaires, powerful business ladies.
Mahali hapa ninaona mamilionea, watu wa kufanya biashara wa Wafanyabiashara wa nguvu.
Powerful business ladies. The power of the announcement.
Nguvu ya tangazo.
The power of the announcement.
Nguvu ya tangazo.
That demonic altar.
Ile pepo, madhabahu ya kipepo.
That demonic altar that has resisted you, it shall not prevail.
Madhabahu ya kipepo ambayo imekuzuia, haitashinda, haitafanikiwa juu ya maisha yako.
It shall not succeed over your life. Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Sharababa shanda. Shandaraba katababa baba sataba. Rakandaraba shendebebe. Rakataraba. Your season has changed.
Majira yako yamebadilika.
This woman did not know that her season had changed from a poverty woman to a supplier.
Huyu mwanamke hakujua kwamba majira yake yamebadilika kutoka mwanamke maskini kuwa mwanamke ambaye anatoa vitu.
God's command, God's announcement changes your season.
Amri ya Mungu, tangazo la Mungu inabadilisha majira yako.
God's announcement changes your season.
Tangazo la Mungu inabadilisha majira yako.
Peter
Petro alikuwa anavua samaki akashindwa usiku kucha, alikuwa amechoka, lakini Yesu akasema tupa nyavu, akasema shusha nyavu, na akasema shusha nyavu.
was fishing. He failed the whole night. He was tired. But Jesus said, cast the nets. Cast the net. I hear the Lord saying, cast the net on the other side.
Maoni mengine, shusha nyavu.
Cast the net. And Peter said, I have failed the whole night, but at your word, at your word, at your word, I came to tell you, God's word brings a new season.
Na Petro akasema nimeshindwa usiku kucha, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako. Nimekuja kukwambia neno la Mungu inaleta majira mapya.
God's word brings a new season in your business, in your family, in your marriage, in your life, in your church, and in your calling.
Neno la Mungu inaleta majira mapya katika biashara yako, katika familia yako, katika ndoa yako, katika maisha yako, katika kanisa lako na katika wito wako.
Marando robo shekete rebebebebe. Rando robo shalababa sandaraba. Randerebe shandarababa. Randerebebebebe shandaraba. If you are saved, if you are saved, prophet of God, prophet of God, this is my word.
Kama ulivyosema, kama unasema nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, hili ni neno langu, hili ni neno langu, hili ni neno langu.
This is my word. This is my word. I have struggled.
Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana kama mwanamke Mshunami, lakini sasa niungamanishe, niungamanishe na neno, na neno, na tangazo, na majira ya maisha yangu.
I have struggled. I have struggled like a Shunammite woman. But now, connect me. Connect me to the word. To the word. To the announcement. To the season of my life. If that's you, I want you to come forward.
Kama huyo ni wewe, uje hapa mbele.
Tell them it's